Basi mpenzi mtazamaji wa Msuya TV, Msuya Television, leo kama ulivyojua kabisa kabisa tulikuwa maeneo ya kule GALAPO tukiwa na kata zile za Kashi, GALAPO na Endakiso. Basi hapa moja kwa moja tunaye mwenyekiti wetu CWT wilaya Babati. Basi atuelezee kwa ufupi tu, yaliongelewa mengi sana kule, lakini alikuwa hana nafasi ya kufanya interview, lakini sasa na nafasi nzuri kabisa ya kuweza kuongea naye, ya kumfanyia interview aweze kuelezea mafupi tu basi baadhi ya mambo ambayo aligusagusa kule ambayo ni ya umuhimu sana, ambayo basi na wewe mpenzi mtazamaji utaweza kuelimika na kuweza kupata machache kati ya yale ambayo mengi huyajui. Karibu sana mwenyekiti wetu uweze kuongea na wanachama wa CWT Babati. Karibu sana.
Asante sana. Mimi niseme tu kwamba leo nimefurahi sana na nimefurahi na kufarijika sana baada ya kuonana na walimu wa kata zile za GALAPO, Kash na Endakiso. Nimeweza kuongea na walimu, walimu wamefurahi sana na mimi pia nimefurahi sana kwa kuwa wametupokea vizuri sana.
Naam.
Na nimejaribu kuzungumzia mambo mengi sana, lakini kwa ufupi niseme kwamba kikubwa nilichozungumza ni kuondoa migogoro kwenye maeneo ya kazi, kwamba walimu wakuu waongoze walimu kwa kutumia hekima na busara, kusiwe na ukandamizaji wa aina yoyote wala maonevu ya aina yoyote ambayo wao wamepewa dhamana. Walimu wakuu wamepewa dhamana kubwa sana kisheria. Sasa wasitumie dhamana hizo kuwaonea, kuwabughdhi na kuwakera walimu wetu.
Naam.
Hali kadhalika pia nimejaribu kuongea na maafisa elimu pia walikuwepo, afisa elimu wa kata ya GALAPO, afisa elimu wa kata ya Kash na afisa elimu wa kata ya Endakiso, kwamba wao ni viungo vizuri kati ya shule na wilaya moja kwa moja, wakimaanisha kwamba wanapata mawasiliano ya moja kwa moja kutoka maafisa elimu wa wilaya, wanapeleka taarifa hizo moja kwa moja kwa wakuu wa shule, na wakuu wa shule wanapeleka taarifa za moja kwa moja kwa walimu wetu katika vituo vyao vya kazi. Kwa hiyo nimesema madaraka yao wasitumie vibaya, wahakikishe kwamba wasiwe vyanzo vya kusababisha migogoro inayojitokeza katika maeneo ya kazi. Hilo ni la kwanza ambalo nimelizungumza. Lakini pia nimezungumza kwa kuwashauri walimu waachane na mikopo kandamizi, mikopo inayowaumiza. Nimesema kwamba hebu tuache kwenda kukopa kwenye makampuni yasiyo na tija, makampuni ambazo zimependekezwa. Kwa mfano, mtu anaweza akakopa shilingi 700,000 akarudisha 1,400,000. Kitendo hicho ni kitendo ambacho ni kibaya sana na kinawakwaza walimu. Walimu wanajiingiza huko bila kujua jambo hilo lina madhara kwao kwa namna gani. Nimewaomba basi wale waliokopa mikopo yao ile ikiisha wasikope tena, wakakope kwenye benki zinazojulikana kisheria. Lakini pia vile vile nimejaribu kufafanua ni kwa namna gani wanasiasa, ninaendelea hili nilisema wiki iliyopita, wiki hii ninaendelea kusisitiza.
Naam.
Wanasiasa wasiingilie tena na kamwe wasiingilie masuala ya taaluma. Walimu waachiliwe masuala ya taaluma, washughulikie na taaluma zao, waachane na mambo mengine ambayo hayawahusu. Lakini pia nimewashauri walimu wakuu, wale ambao miradi mikubwa ya utekelezaji wa serikali, kwa mfano ujenzi wa madarasa, ujenzi wa ofisi, zile fedha zinazoletwa na serikali moja kwa moja, wawe waangalifu wasije wakajiingiza katika masuala ambayo hayana maana yote, baadaye wakakutana kwenye mitego isiyo na maana. Mtu unacheza dili na zile kamati ambazo baadaye siri hizo zinavuja, baadaye mwalimu unaingizwa kwenye mkenge, hatimaye wewe ndio unayekutika kwenye makosa na unashtakiwa kisheria. Kwa hiyo niwaombe kabisa walimu wakuu wawe wa kwanza kujua sheria zetu zinasemaje. Lakini nisema kwenye ushiriki ule wa masuala ya siasa, nimesema siasa ni jambo zuri, lakini niwaombe walimu wazingatie kanuni za kudumu za utumishi wa umma, zile standing order kama ilivyoelekeza kwamba mwalimu anatakiwa ashiriki kwenye masuala ya siasa muda gani na ushiriki wake unakuwaje. Sitarajii kumuona mwalimu amesimama jukwaani anapiga kampeni, mwalimu amesimama jukwaani anaongea mambo ambayo hayamhusu. Mwalimu abaki kwamba yeye ni mshabiki wa chama, lakini asitoe opinion yake kama standing order zinazoelekeza kwamba mwalimu ushiriki wake ukoje katika masuala ya siasa.
Sawa sawa.
Lakini hali kadhalika nimezungumza masuala ya madaraja kwamba wepi wanapaswa kupanda madaraja.
Mimi niseme watu watuamini serikali. Serikali inafanya vizuri kwa sasa. Madaraja watapandishwa kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais katika mkutano mkuu wa chama cha walimu wa uchaguzi. Lakini mimi niwaombe tuamini hayo yatafanyika. Lakini pia vile vile mimi niwashukuru sana walimu kwa kujitokeza na kwa uvumilivu wao mkubwa siku ya leo. Toka saa 3 wamewahi, tumeendelea na kikao chetu mpaka saa 7 mchana. Mambo yalienda vizuri. Mimi niwashukuru, wajitokeze. Lakini wakati nafanya majumuisho ya ziara yangu nitazungumza mambo mengi zaidi. Mimi niwaombe tuendelee kufuatilia habari zetu hizi tunazotoa kwenye Msuya Television, tuiangalie kwa kuisubscribe ili upate habari kamili za chama chetu. Asanteni sana na ninawashukuru sana.
Basi tunashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tukutakie safari njema, lakini niwaambie tu kwamba huu ni mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha vya CWT wilaya tukiwa na mwenyekiti ndugu ERASTO. Lakini pia niwaambie kwamba makala hii itawajia siku hii ya leo. Tutaingia katika YouTube channel yangu au YouTube account yangu ambayo ni Msuya TZ TV. Utasubscribe pale, utabonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pindi tunapoweka habari yoyote katika akaunti yetu. Mwenyekiti, basi tukutakie safari. Habari kamili wataipata katika makala yangu ambayo nitaiandaa, ambayo itafanywa katika njia ya maandishi na njia ya video fupi nzuri kabisa. Kila mmoja atafurahi. Na umesema kwamba sasa hivi CWT ni wazi, uwajibikaji na ukweli. Ndio maana umeamua kabisa kwamba masuala ya CWT yake katika mitandao yaonekane. Watu walikuwa kipindi cha nyuma wamefungwa, akili zao zilikuwa haziwezi kuona mbali kuhusu chama chetu cha walimu, lakini sasa umeamua kuweka wazi, dhahiri shahiri kabisa, na mambo naona kabisa yametaradadi katika TV hizi za Msuya Television. Asante sana na Mungu akubariki na uwe na safari njema.
Asante sana.